Familia ya Naomi Marijani, mwanamke aliyedaiwa kuuawa na mumewe Kasimu Luongo kisha kuchoma moto kwa kutumia magunia mawili ya mkaa, imesema bado haina imani kama ndugu yao huyo kateketezwa kwa moto wa mkaa. Kauli yao hiyo imekuja baada ya jeshi la polisi kupitia kwa mkuu wa upelelezi wilaya ya Kigamboni Tobias Walelo kubaini kuwa Naomi ameuawa na mumewe huyo. Baada ya tukio hilo alichimba shimo na kuuchoma moto mwili wake kwa kutumia mkaa magunia mawili. Walelo amesema jeshi la polisi lilimhoji Luongo aliyekiri kutekeleza mauaji hayo na kuwa aliuchoma mwili moto nyumbani kwake Gezaulole Kigamboni. Hatua iliyowafanya wataalamu kutoka jeshi la polisi kufuatilia mabaki ya mwili wa marehemu Kigamboni ili kuchukua mabaki ya mwili kwa uchunguzi ili kubaini ukweli kama mabaki ya mwili huo ni ya mwili wa marehemu Naomi. Jana gazeti hili liliwasili nyumbani kwa dada wa marehemu Salma Marijani aishie Mbweni Ubungo, Dar es Salaam, kuzungumza na msemaji wa familia Welsman Marijani ambaye alibainisha kuwa hawana imani kama ndugu yao amechomwa na moto kweli. Hata hivyo, alisema kuwa familia itaendelea kusubiri majibu ya polisi. Alisema mtuhumiwa huyo amedanganywa na familia kuwa ndugu yao amesafiri nje ya nchi baada ya kupata mwanaume mwingine, huku akijua fikra kuwa amemuua.